Asante sana kutokea makao makuu ya CLOUDS Media Group, kipindi cha Central, Aziza Malik, Ali Kashmiri pamoja na Farhan Kihamu. Tunawashukuru sana, sisi bado tunaendelea kuwawakilisha hapa katika kijiji cha Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo kama tunavyofahamu leo imekuwa siku maalum kabisa kwa ajili ya sisi wa Tanzania, wana Arusha pamoja na wana Monduli kumwaga mpendwa wetu aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunafahamu kwamba mengi sana yamezungumzwa kiserikali, kiutendaji, wa viongozi wa serikali wamezungumza, lakini watu ambao wamewahi kufanya nao kazi wamezungumza mengi sana. Lakini leo Kitivoni Central tunazungumza na mtoto wa kwanza wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Lowassa anatajwa kwamba alikuwa baba wa kila mmoja. Kila kijana utakayezungumza naye atakwambia, hususan kwenye siasa, atakwambia ni kwa namna gani Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa na mchango wake kwenye safari yake ya kisiasa. Sasa yeye Fredi ndo ameachiwa, amekuwa mkuu wa kaya sasa, anakabidhiwa familia, anakabidhiwa kijiti, na sisi ambao tulikuwa vijana wa Lowassa tunamtazama zaidi yeye tukiamini kwamba kwa namna moja ama nyingine anaweza kuvaa vile viatu vya baba. Sasa tunazungumza naye. Kwanza Fredi, nikupe pole sana kwa msiba huu mkubwa sana ambao umekukuta, na tunasema si wa kwenu peke yenu, ni wa kwetu taifa kwa ujumla.
Nakushukuru. Asante dadangu. Kwanza tena niwakaribisheni sana Monduli. Karibuni sana Monduli. Mmekuja kumsindikiza baba kwenye safari yake. Safari ya kuunganikana na sisi kusherekea maisha ya baba. Sisi tumekataa kusema neno kwamba tunakuja kumzika baba. Hapana, hatujaja kumzika baba. Baba amekuja kukaa kijijini, atakuwa amepumzika, anatuangalia, anaendelea kuishi na sisi siku zote. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizi siku mbili ambazo mko na sisi hapa, tutakuwa tunajitahidi kusherekea maisha ya baba. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba Mungu amekata pumzi yake, lakini tunaamini bado yuko hai na sisi saa zote. Kwa karibuni sana Monduli na kushukuru.
Asante sana. Sasa tunafahamu na kama ambavyo nimeeleza hapo awali na wengi wameendelea kueleza kwamba Mheshimiwa Lowassa alikuwa baba wa kila mmoja, alikuwa na upendo wa kila mtu. Kila mtu ambaye alikuwa karibu na Mheshimiwa Lowassa aliuona upendo wake kwenye shida, kwenye raha pia. Sasa tunatamani sana kufahamu kwenye ndani ya familia Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni baba wa namna gani? Aliwapa malezi ya namna gani?
Kama wengi wanavyosema, amekuwa mlezi wa watu wengi. Lakini kwa sisi nyumbani alikuwa ni baba mkali, mkali kwa sababu aliamini kwamba tukipata msingi imara wa elimu na msingi imara wa kiimani, kwamba tutaweza kuwa binadamu bora huko mbele kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna una uvivu wa mambo ya shule, mtagombana na mtagombana sana. Ukiwa na uvivu wa kuamka Jumapili kwenda kanisani, mtagombana sana. Kwa hiyo alijaribu sana na aliamini kwamba watoto au familia ikijengwa kwenye misingi ya elimu na imani, kwamba mnaweza kuwa huko mbele kuwa binadamu bora kwenye maisha yenu. Kwa alitusimamia sana kwenye hayo. Lakini mengine ya msingi ambayo nimekumbuka sasa hivi, kwa maana ya ukoo, make kuna ukoo kwenye familia yetu, ukoo wa Lowassa, na tuna ukoo wa Mumba ambako ndo mamangu ukoo wake ametokea. Mzee alikuwa hadharau shughuli ya mwanafamilia, mwanaukoo yoyote. Kama kukiwa kuna ubatizo au kuna birthday ya mtoto, ya mama, ya dada yoyote kwa ukoo wa Mumba, kwa ukoo wa Lowassa, hata wakati ule akiwa busy sana, akiwa waziri mkuu, ataahirisha safari, atahakikisha kwamba anakuja ku attend birthday ya yule mtoto hata kwa dakika 15, afu aendelee na ziara zingine. Kwa ile pia ilitujengea sana jinsi ambavyo anathamini familia.
Kwamba saa nyingine unaweza kuona tendo dogo sana, labda ni ukaubatizo tu. Kwa unaona huyu waziri mkuu hawezi kuja, hawezi kutokea leo. Lakini ataacha vitu vyote, magari yatawashwa, atakuja kwenye ubatizo ule hata kwa dakika 10 ndio aendelee na shughuli zingine. Kwa nadhani ile kuthamini familia pia ilikuwa ameifanya kwa kiasi kikubwa sana. Imetufundisha pia, imetusaidia sana kuwa wamoja, kuendelea kuthaminiana sana. Imetusaidia sana hiyo. Ndio.
Sawa. Wewe binafsi katika malezi ya mzee, kama ambavyo umesema alikuwa mzee mkali, alikuwa hataki mchezo kwenye swala la elimu, kwenye swala la kiimani. Kuna tukio ambalo unalikumbuka uliwahi kumesa yani kama kuna adhabu alikupatia au alikasirishwa sana, ni tukio gani kama lipo na unaweza kushare na sisi?
La adhabu sikumbuki haraka haraka la adhabu, lakini nakumbuka moja labda ilikuwa kama kituko. Tulikuwa tunaishi Mikocheni pale. Kwa hiyo baada ya kutoka shule natakiwa niendelee kusoma, kufanya mazoezi kwa ajili ya kesho darasani. Lakini kwa sababu ya utundu nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Kwa hiyo kwa najua hajarudi kutoka kazini. Kwa hiyo nilipotoka shule nikabadilisha nguo, nikala, nikaenda zangu kucheza mpira mtaani. Sasa siku hiyo bahati mbaya akawahi kurudi. Kwa hiyo nakumbuka kwa kucheka kwa sababu wote tulikuwa tunacheza nao mpira walivyoona kwamba walivyosikia, walivyoona gari inakuja ya baba inaelekea nyumbani, basi wakaniambia wewe lala chini. Kwa hiyo mimi nikalala chini, wakaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo mzee akapita akaona watu wanacheza mpira, akahisi niko pale, lakini hajaniona mimi nimelala chini. Kwa hiyo by the time yeye sasa anafika nyumbani kupaki gari, mimi nishakimbilia uwani, nishaingia ndani, nikamwahi. Kwa hiyo nilimzidi akili siku hiyo.
Kwa ukajiona master.
Na master sana. Kwa hiyo nilimzidi siku hiyo. Lakini kiukweli ukali wake haukuwa wa zile adhabu labda za ajabu ajabu. Sio kiivo, ukali wa maneno, na utamwona ana hasira na utamwona kwamba amechukia. Kwa hiyo utaondoka wewe na kusumbua moyoni zaidi. Kwa hiyo akwambia ile itakusumbua, inakuuma. Kwa hiyo itakusumbua sana.
Tunamfahamu Mheshimiwa Lowassa kwa watu ambao wamekaa naye karibu, ni mtu ambaye hazungumzi sana, hana maneno mengi sana. Unaweza ukamuuliza kitu yeye atakujibu kwa jibu moja tu. Lile jibu litabeba maana, wewe mwenyewe utajitafakari kwenye kichwa chako kwamba nini amemaanisha. Sasa unavyosema atakupa maneno, kwa maana nyumbani alikuwa hivyo hivyo, ana maneno machache au alikuwa anazungumza maneno mengi ya hasira?
Hapana, ndio nimekuambia, hakuna maneno mengi wala hamtagombana dakika 5. Ataweza kusema kineno ambalo litakusumbua. Hata ukiwa mtoto utaondoka huna amani. Utaona kwamba kweli nimemkwaza, alafu utaenda muda utajitafakari, utakwazika na utapata tabu. Kwa maneno machache ndivyo Mungu alivyomjalia. Wala ugomvi hauwezi kuzidi hata dakika 2. Kama ile chuki kabisa hata dakika 2 hazizidi. Na ndio ishatoka yeye. Lakini wewe utaondoka na moyo mzito.
Sawa. Kama ambavyo nimeeleza mwanzo na kama ambavyo wameendelea kumuelezea watu mbalimbali ambao walibahatika kuwa karibu naye kwamba alikuwa mtu wa upendo. Kuna watu ambao leo hii ni mimi nimezungumza na baadhi ya watu wanakuambia hatudhani kama atakutokea mtu kama Lowassa Monduli hii. Hawaamini, wanasema miaka iliyopita alitokea Edward kama yeye Sokoine, lakini amekuja kutokea Edward Lowassa. Hawaamini wala kutarajia kwamba atatokea tena kama yeye, mwenye upendo, mwenye kuwapenda wana Monduli, lakini kumpenda kila mtu ambaye amefanikiwa kuwa karibu yake. Sasa hili kwa upande wako umebahatika sasa, umechukua kijiti kama mbunge wa jimbo hili, lakini wewe ndio kijana mkubwa. Nini ambacho unawaambia wale vijana wake Mzee Lowassa? Wapo vijana wake ambao inawezekana wewe ni umri wakubwa kiumri kwako, lakini ndio vijana wake, lakini wana Monduli pia kwa ujumla. Nini ambacho unawaambia?
Lazima tukubali ukweli. Hivi vipawa anatoa Mungu tu. Na Mungu anachagua watu wake, anawapa hivyo vipawa. Hivyo vipawa havirithishwi. Mzee Lowassa hakurithi kutoka popote. Upendo wake aliokuwa nao, uchapakazi wake, uvumilivu wake, Yote hayo hakurithi, huwezi kusema kurithi pase. Alijifunza kutoka kwa bibi na babu kidogo, lakini ile uniqueness yake ni out of this world. Na kwa Monduli ametumikia ili jimbo kwa miaka 20 nadhani akiwa mbunge. Mimi nimechukua nafasi ya ubunge mwaka 2020 na nimewaambia wana Monduli bila aibu yote, tumefanikiwa sana ndani ya miaka 3 ya ubunge wangu, lakini vyote tulivyofanikiwa ni kwa sababu ya misingi ambayo Mzee Lowassa amejenga. Mimi nikienda kila mlango naenda kugonga, nafunguliwa, napokelewa. Sio kwa sababu mimi ni Fred, ni kwa sababu ya Mzee Lowassa, misingi ambayo ameijenga. Kwa hiyo tu mtu yoyote atakayekuwa kiongozi wa Monduli ni kuheshimu baraka za hii ardhi ya Monduli. Basi tuendelee kumwenzi mzee kwa sababu ameishi na watu vizuri kila sehemu. Kwa tutumie maisha yake, misingi ile kuendelea kuijenga Monduli yetu. Monduli, tuna bahati sana, umesema kulikuwa na Mzee Sokoine na tulikuwa na Mzee Lowassa. Kwa hiyo mimi na umri wa miaka 48 naelekea sasa hivi. Mzee Lowassa amehudumu serikalini zaidi ya miaka 30. Kwa wilaya ya Monduli sioni kwa uhai wangu kama tutashindwa ku take advantage miaka 30 ya utumishi wake serikalini. Ni kitu kubwa sana. Ndio.
Sawa. Kwa kuhitimisha, najua tusikuchoshe, unategemea una mengi sana huko, wageni wote wa kwako. Sasa tunafahamu kwamba mzee alikuwa na watu ambao tunasema labda tunaweza tukaita maadui ambao kwa namna moja ama nyingine walimuumiza, walimjeruhi kisiasa. Mzee hayupo. Nini ambacho unaweza kusema, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini inawezekana kuna watu ambao walimuumiza, na nyinyi kama familia unasema yule ndio ilikuwa hivi, labda aliwahi kuambia, wale mnawachukuliaje na unaweza kuwaambia nini kwa faida ya Watanzania ambao wana mitazamo tofauti bila kusikia kutoka kwenu?
Kuambia ukweli, kuna story moja walikuwa tukikaa sebleni hapa ndani Monduli. Akikaa anapenda kuja kukaa na wazee wa kijijini na rafiki zake ambao amekuwa nao, wanakula nyama, wanapiga story nyingi sana. Na walikuwa wakimchokonoa na maswali kama ya kwako kwamba fulani ni adui wako, fulani ni adui wako. Siku zote alikuwa anajibu, tena anagusa moyo wake, anasema hapana, hamjamfahamu tu kwa jambo lile, hamjamuelewa vizuri. Mimi najua ni mtu mwema moyoni, mimi naamini kwenye wema wake, labda kwenye hili labda kidogo aligafilika, lakini naamini kwenye wema wake, mimi nitawekeza kwenye wema wake na nitaishi na ule wema wake. Kwa hajawahi kumdescribe wala kusema mtu mmoja adui hata siku moja kwenye maisha yake, kwa kinywa chake hata siku moja. Na hili sitanii, unaweza kumuuliza mtu yote, najua kuna maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini kwa kinywa chake hajawahi kumtaja mtu yote kama adui kwake. Alisema inawezekana huyu mtu amegafilika kwenye jambo hili, amekosea kidogo jambo hili, lakini mimi nitaishi kwenye wema wake, mimi nitawekeza kwenye wema wake, nami huko huko ndo nitaishi naye huko huko. Kwa ndo ameishi hivyo, kwa kinywa chake hajawahi kutamka mtu yote kama adui kabisa. Kwa hiyo ndio maana nadhani unaweza ukaona watu waliongea mengi, lakini hata unaweza kuona salamu zilizotoka za viongozi, za wananchi wa kawaida. Nadhani sio rahisi sana mtu kumsema kwa sababu hakuwahi kumsema mtu vibaya hata siku moja kabisa. Ndio hivyo ninavyofahamu mimi kabisa kabisa.
Sawa, kesho tunampumzisha kwenye nyumba yake ya milele kama ulivyosema, hatumziki, anakwenda kupumzika kwa sababu aliugua kwa muda mrefu, ni wakati wa sasa kupumzika. Neno lako kwa Watanzania hususan wale ambao wamejumuika nasi katika kipindi hiki chote cha msiba.
Kwa kweli, kwanza ulianza kusema kwamba mimi nimepokea kijiti cha boma. Kwa taarifa tu, kwa Kimasai kimila, haya makazi haya ambayo tupo hapa Ardhi hii ambayo tupo, nyumba hii ambayo tupo, ambaye anapokea rasmi ni mtoto wa mwisho wa kiume, sio mtoto wa kwanza ambaye ni Richard. Kwa hiyo kimila na desturi, mwenye mali hii, ardhi hii, nyumba hii ni Richard Talalai Ngoyai Lowassa. Kwa yeye ndiyo milki ambaye anapokea mali au zile baraka za baba, sio mtoto wa kwanza wa kiume, kwa sababu imani ni kwamba yeye ndio atabakia kumtunza mama saa zote kwenye boma. Lakini of course ni wajibu wetu, lakini kimila ndio hivyo. Kwanza nikwambie. Lakini pili, la Watanzania wenzangu, kwanza waliojumuika na sisi tangu Dar es Salaam, kweli mimi niwashukuru sana. Kwenye familia sisi ndo msiba wetu wa kwanza. Hamna mtu amefariki, sina mtu amefariki kwenye familia yetu. Kimsiba wa kwanza ndo baba amefariki. Kwa hiyo ni jambo hatujawahi hata kulifikiria, hatujawahi kuli-experience. Kwa ni jambo zito, zito sana. Lakini tunashukuru watu walijitokeza sana nyumbani Dar es Salaam pale Masaki, na watu wakaja kwa imani ile ile ambayo mzee anayamini na mama anayamini. Watu walikuja, tukaimba, tukasali, tukafurahi. Tumepokelewa jana kutoka Kia na wananchi wengi kutoka Arusha, watu kwa wingi wao barabarani, wengi wamejitokeza. Kwa kweli tumefarijika. Leo tena siku moja kabla ya kwenda pale, watu wamekuja wengi tena, wametufariji sana. Ni faraja kubwa sana. Lakini tunavotoka, kila mtu ajifunze, aondoke na dogo, aondoke na chochote. Chochote. Huwezi kusema utaweza kukopi yale ya mzee Lowassa yote, lakini mtu yote Mtanzania anayeangalia walioko hapa, ondoka na chembe chembe yoyote ambayo ni njema ya huyo mzee. Unajua amejenga kwenye misingi ile: uvumilivu, maridhiano, uchapakazi, upendo, kwa familia. Wewe chukua chochote tu ambacho mtu unaweza kuondoka nacho ukasema bwana, nitakipata kwa huyu mzee Lowassa, nimeshiriki leo kula nyama ya sherehe yake, basi kwenye nyama kipisi cha nyama hiki, basi niondoke nijifunze moja dogo la mzee Lowassa. Basi tuende kumuishi na kumwenzi, itapendeza sana kabisa.
Sawa, nikushukuru sana na pole.
Nashukuru, asante sana. Nashukuru.
Asante sana. Asante. Ni Mheshimiwa Fred Lowassa, mtoto wa kwanza wa mzee Edward Lowassa, kama ambavyo ameeleza. Yeye kumbe sio mkuu wa kaya sasa. Mkuu wa kaya anakuwa mtoto wa mwisho wa mzee Edward Lowassa ambaye anaitwa Richard. Sasa yeye ndo anakwenda kubeba majukumu yote ya kuilea familia na mengineyo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia, na sasa nikurudishe tena kwake Ziza Malik, Ali Kashmiri pamoja na Farhani Kihamu. Endelea kutazama Central.